Wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, ni kile kitengo cha street zetu. Leo niko kwenye street za Kiamariga, maeneo ya Laikipia County. Alafu hapa ukiangalia hivi vizuri utaona ni base ya jaba, yaani mahali ambapo watu wanachonga mairungi wanavyosema katika lugha ya Kiswahili. Alafu nina washikaji wangu hapa, mnasemaje?
Ha, sisi tuko salama.
Wewe wanakuita nani?
Isaac Gitonga. Mimi ni kushikisha jaba.
Pole pole tu.
Pole pole tu.
Ehe, na
Mimi naitwa Kafish, nimetoka maeneo haya ya Kiamariga. Na mi jaba hufanya niache kuwa na stress sometimes. Najua kaa saa hii kuna stress za maji. Sasa mi nikishika kajaba yangu hadi naweza taka nini yangu kauke huko, mi nikule jaba kabisa.
Alafu kuna vile watu wao wanasema miraa inafanya mtu akuwe muongo, anapanga mambo ambayo hawezi akatimiza. Unasemaje, hivi ni kweli ama?
Hiyo ule anapaga hivyo, huyo ndiye muongo. Mimi sipagagi hivyo. Mimi napagaga vile nitaona pesa na ninahakikisha nimeziona. Na bado sipangwingwi.
Bro, unasema yani mtu akiwa jaba hiyo hivyo hapangwingwi. Wewe wanakuita nani mwanzo?
Mwanzo mwanzo mi ndiye Richard Maina. Mi nasema jaba hufanya mtu achangamke kama unavyokuwa na kama venye una work kazi huwezi legalega.
Kabisa.
Inafanya ukuwe na bidii. Si ndio hiyo?
Alafu mtu wangu Kafishi, swali ni ya kwako. Nikaangalia wengine wakasema kwamba ukikula jaba, wengine unasema kwamba huenda ukawa hauwezi ukapata uwezo wa kuzalisha vitu kama vile. Sijui.
Ai, hadi huko Meru watoto ndio wengi huko kabisa. Kwani si wao walizaliwa na hiyo kitu? Miraa wanakula miraa huko, wanakula nini huko, ndo watoto wako wengi. Ukienda huko na VH kama bili utaweka wanawake wa vijana wengi sana.
Kwa hivyo nimesikia mwingine anasema jaba inaitwa Zion pale, mtu wangu. Hivi unasemaje kuhusu hilo?
Ah, hiyo ni propaganda tu juu mimi nikikula jaba hata kama ni demu ananihepa juu nikiingia pale napeleka kupeleka spidi ya 100 na.
Alafu kuna swali lingine hapa. Kuna ni nini ushawahi kumuibia mama yako mzazi pale nyumbani hata ukiwa mchanga? Kuna kitu ushawahi kuiba kwa mzazi alafu baadaye ukamwambia niliiba hivi?
Hapana, sijawahi ibia mzazi kitu ati nikuje nikule jaba. Mimi naendaga hata saa hii nilitoka Rumuruti nikaingia sasa kwa base. Na huko Rumuruti nimedhukuma ngiri moja.
Okay, hiyo ina maana kwamba uwizi si jambo nzuri, kila mtu anapaswa kutafuta. Lakini Bwana Kafish, hivi ukipata nafasi ya kuiba kitu, ukipata nafasi ya kuiba mtu, kuiba ama kumuibia mtu, unaweza iba nini?
Ah, mi naweza iba, lakini kitu yenye naweza iba ni pesa. Juu hadi wakubwa wetu pia wanaiba pesa. Sasa mimi ni nani nikose kuiba pesa? Lakini si ati niende niibe ng'ombe ama mbuzi. Hiyo ni kitu ya nini sa ya ujinga.
Na watu wa jaba wanasemaje kuhusu swala la ukabila?
Watu wa jaba hawana ukabila na ni watu wanapendana sana, hata kushinda watu wa pombe, na wanasaidianaga. Huyu akiwa na shida tunatoa kitabu hapa, tunasema leo kama unakulaga jaba mbili utakula moja. Tunasaidia huyo mwanaume ainuke kimaisha, hatutakagi wizi kwa base.
Na bro, kama kuna sehemu moja mwili wako lazima ukipatiwa nafasi ya kubadilisha itaweza kuwa sehemu gani ya mwili?
Sehemu yangu ya mwili ya kubadilisha. Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe unapenda kila kitu ambacho uko nacho
kabisa.
Kafish, wewe ukipatiwa nafasi ya kubadilisha sehemu moja ya mwili unaweza badilisha nini? Nini haikufurahishi kwa mwili yako? Ungependa kubadilisha labda ikuwe kubwa kidogo ama ipungue ama?
Mi kitu naweza taka kubadilisha tu nipate ndevu. Nikipata ndevu najua sasa nitakuwa mtu anaheshimika kidogo.